Ukipata chanjo sio kwamba ugonjwa hautakupata, ila ukiupata hauna athari kubwa sana, ni homa tu za hapa na pale, unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini kama huna chanjo unaweza ukapoteza maisha. Na nataka niwaambie hii chanjo sio tu itasaidia wimbi hili la tatu, hata likija wimbi la nne na la tano unakuwa salama zaidi.
Kila halmashauri imepewa chanjo hizi za COVID-19 kulingana na idadi ya watu ambayo inayo. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba wananchi wa Dar es Salaam wajaribu kwenda kwenye vituo vyao wakapate chanjo kwenye vituo vyao, kwa sababu chanjo zao ziko kwenye vituo vyao vya kutolea huduma ambavyo viko Dar es Salaam. Lakini pia tunaangalia kitambulisho cha NIDA wanapofika, kwa hiyo bado tutakubaini kama umetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni afadhali usipoteze nauli yako, nenda kwenye kituo chako cha Dar es Salaam. Hizi chanjo zipo kwa ajili ya wakazi wa Bagamoyo. Lakini pia wananchi wa Bagamoyo ninaomba waamke, wachangamkie hii fursa.
Niwaambie kwamba hakuna serikali yoyote duniani inayotaka kuua watu wake. Haipo. Kwamba watu ndio kila kitu, kwa sababu watu ndio mtaji wa serikali yoyote duniani ile. Kwa hiyo muiamini serikali yenu. Hii chanjo imeletwa ili tuweze kujikinga na hili janga kubwa lililo mbele yetu la corona. Corona ipo na inaua sana.